Huko ni kuonyesha, anasema huko ni kuonyesha kuwapo Mwenyezi Mungu mmoja kwa wenye akili. Kwa hiyo kumbe wale wenye akili kuna kitu ambacho watatambua ndani yake, kwamba kama Allah anaapa kwa yule na kwa usiku tena na kwa mchana, bila shaka yupo aliyeumba huo usiku na mchana ambao Allah anaapa kwake. Na yeye kwenye Korani sura ya 3 aya 190 ndio anajisema kwamba wale wenye akili watatambua. Sasa wenye akili ni kina nani ambao Korani ilikuwa inawasema? Naomba nisome ndani ya Biblia waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana ndani ya Biblia sura ya 5 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 20. Anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kumbe hawa ndio wenye akili. Na Qur'ani sura ya 3 aya 190 inasema liko kundi la wenye akili ambao wao watajua Mungu anafanyaje na kwenye kuumba amefanyaje, na kwa sababu hiyo watamwabudu huyo. Na Biblia hapa inathibitisha kwamba wale wote wanaojua kwamba Yesu amekuja katika mwili akiwa mwana wa Mungu, kwa sababu nimekuambia Mungu anayeabudiwa na Wakristo amejifunua kwenye nafsi tatu, kwa maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akiwa kwenye Baba ndio hii tunayoiongelea hapa kwenye kuumba. Akiwa kwenye kuokoa ndio anaitwa Mwana. Akiwa kwenye utendaji kazi mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Hizi ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Sasa hapa Biblia inasema wale wenye akili na wanaojua hayo, asema hawa ndio wanajua kwamba huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Lakini je, kama ndivyo sasa, kama Biblia inasema hawa ndio wenye akili, Qur'ani inasema nini kuhusu Waislamu? Naomba nisome Qur'ani sura ya 2 aya 104. Naomba ndugu naye nisikiliza uweze kufuatilia juu ya mambo haya na uweze kujua kwamba ni nini tunachokiongea. Hatuko hapa kwa ajili ya kubeza imani ya mtu, lakini tuko kwa ajili ya kusema kweli. Kwa sababu gani? Qur'ani ndio imetufungulia. Imesema kwamba Waislamu wawaambie watu wa kitabu, kwa maana Wayahudi na Wakristo, kwamba Mungu wao na Mungu wetu ni mmoja. Hapa tunajaribu kupita kwenye maandiko haya ili kuthibitisha, je, ni kweli ni mmoja? Sasa wewe unayenisikiliza, wewe mwenyewe katika ufahamu wako utajua hivi kwa maelezo haya ni mmoja au ni wawili, na kama ni wawili, wa kweli ni yupi? Nafikiri katika nafsi yako utaendelea na wewe mwenyewe kuangalia na kujihoji. Sasa ninakwenda kusoma kwenye Korani sura ya 2 aya 104. Hii inaitwa Surat Bakara, yani sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Inasema, enyi mlioamini, msiseme raina, bali semeni ndhurna, na sikilizeni amri, na makafiri watapata adhabu inayoumiza. Aya hii ndani ya Korani imetafsiriwa na Sheikh Abdalla Saleh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, kisha akawa kadhi mkuu wa Kenya. Katika ufafanuzi aliyotoa huyu mwanazuoni mkubwa anasema hivi: Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga, hatujui la madhara wala la maslaha. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani aya hii na ufafanuzi wake, Waislamu ni wajinga. Na hapa Qur'ani imesema wale wenye akili ndio watakaojua Mungu na yale aliyoyaonesha. Na Biblia imethibitisha kwamba wenye akili ni wale ambao wanamfuata Yesu. Na kumbe Qur'ani inasema Waislamu ambao huenda leo na wewe unayenisikiliza, huenda kama wewe ni Muislamu, huenda unafikiri kwamba haiko hivyo. Qur'ani imesema wewe ni mjinga. Sasa kama mtu mjinga, ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokuelewa jambo kiasi cha kwamba ukielimishwa na ukaelewa, ujinga wako unakutoka. Kama vile ambavyo sasa ninachukua nafasi hii ya kuendelea kukuelimisha. Ninaamini ujinga wako ukikutoka utamwabudu Mungu wa kweli kuliko unachofanya sasa. Lakini pia kwa sababu ya ujinga wao, kitu kingine kinachosababisha kwamba waonekane ni wajinga ni kwa sababu ndani ya Qur'ani, kitabu wanachokiamini Waislamu, ziko aya za aina mbili. Ziko aya muhakam, hizi nyepesi kufahamika, na ziko zingine mutashabia, zinababaisha. Ninasoma katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 7 inasema, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake ziko aya muhakam nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabiha zinababaisha, kama habari za ahera, za peponi na motoni na mengineyo ambayo yamehusika na roho. Wale ambao nyoyoni mwao mna upotofu wanafuata zile zinazobabaisha kwa kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu. Na wale waliozama katika elimu husema tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, na hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Qur'ani hapa inasema Kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya zinazofahamika na zisizofahamika. Miongoni mwa aya zisizofahamika na ambazo Waislamu wanashindwa kuzielewa ni zile zinazohusiana na roho. Sasa Mungu ni roho na anapaswa kuabudiwa katika roho. Unapokosa habari ya Roho Mtakatifu au habari ya kumjua Mungu katika roho, lazima wewe utakuwa mjinga. Na ndio maana aya hapa inamalizia inasema hawakumbuki ila wenye akili. Sasa kwa sababu Waislamu hawako kwenye kundi hilo, ndio maana wanabaki kwenye ujinga. Lakini pia kuna aya nyingine katika Qur'ani sura 17:85 ambayo inaeleza kwamba katika Uislamu hakuna elimu ya roho. Aya hiyo inasema hivi: na wanakuuliza habari ya roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Tayari Waislamu hapa wanaambiwa wao habari ya roho hawana kabisa. Na hapa hawa walikuwa Wayahudi wanamuuliza Muhammad, je, anaelewa habari ya roho? Kwa hiyo analetewa ufunuo kwamba yeye katika imani yake ya Uislamu mambo ya roho hawana. Na kwa sababu ukikosa mambo ya roho, wewe habari za kumjua Mungu utashindwa kabisa kumjua na wala hutajua, na kwa sababu hiyo utakuwa mjinga. Na ndio maana Qur'ani sura ya 2 aya 104 kama tulivyosema inasema, enyi mlioamini, semeni raina, msiseme ndhurna. Ufafanuzi nasema Waislamu waseme kwamba sisi ni wajinga. Nini kilichowaletea wajinga? Ni kwa sababu katika Uislamu hakuna kumjua Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio anayekusaidia kumjua Mungu. Na hiki pia jambo kama hili ndio linawakuta pia hata mashahidi wa Yehova ambao wanapinga kwamba habari ya Roho Mtakatifu jinsi anavyotakiwa awe na anapopatikana katika utatu. Tunalo somo la kwamba Utatu Mtakatifu maana yake nini. Unaweza ukapata hilo somo na utapata mafafanuzi mapana kama hayo unayoyapata kupitia kwenye somo hili. Kwa hiyo tafuta DVD hiyo, itakusaidia pia. Pia katika uumbaji huo huo unaona katika kitabu kinachoitwa Minhaj al-Muslim, kitabu cha kwanza chenye tauhidi, adabu na tabia, unaposoma ule ukurasa wa 65 kinasema hivi, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza alichoumba Allah ni kalamu na akaiambia andika. Cha kwanza alichoumba Allah ni kalamu na akaiambia andika. Lakini ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa kalamu ni zao la kitu kilichotengenezwa kutokana na material fulani. Lakini huku kabla ya hiyo kalamu kuwepo, mbingu na nchi ndio vilivyoanza. Sasa Allah yeye cha kwanza kuumba kaumba kalamu. Sasa ameumba kalamu, sijui biki, sijui fountain, sijui nini, hayo Waislamu wanajua. Lakini Mungu wa kweli cha kwanza alichofanya, yeye aliumba mbingu na nchi ili wanadamu waje wakae ndani yake. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha na ndivyo Qur'ani na Mungu wa Waislamu anavyoeleza tofauti kuhusiana na swala la uumbaji. Sasa tunapoendelea kuangalia eneo hilo, utaona kabisa kwamba Qur'ani inaanza kuongea habari ya huyo Mungu ili uweze kujua sawa sawa. Katika Qur'ani sura ya 39 aya 29 inasema, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui. Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Mungu wa ndani ya Qur'ani, Allah anasema Waislamu shughulikeni na bwana mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa anaposema shughulikeni na bwana mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu, Biblia inasema nini juu ya Bwana? Unaposoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia, anasema kitabu cha Yeremia ile sura ya 10 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, Yeremia sura ya 10 na mstari wa 10. Anasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Sasa huyu anayesema Bwana kwamba ndiye Mungu wa kweli ni upi? Unaposoma kwenye Yohana sura ya 13 mstari wa 13, unaona maneno hayo Yesu anayasema na akiakili mwenyewe kwamba yanamhusu yeye. Yohana sura ya 13 mstari wa 13 anasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Allah anasema shughulika na Bwana wako tu mmoja, Mwenyezi Mungu. Yaani maana yake shughulika na Yesu peke yake.
Na ndiyo maana kwenye aya hii anasema alhamdulillah. Alhamdulillah ni neno la Kiarabu ambalo maana yake namshukuru Mungu. Sasa kama haya ni maneno ya Allah, anasema anamshukuru Mungu, na kama yeye ni Mungu, anamshukuru Mungu yupi mwingine? Bila shaka yuko Mungu anayemshukuru, na yeye siye Mungu kama vile ambavyo wanadamu wengine wanavyoendelea kumwamini hata leo. Lakini kwa sababu bado tuko kwenye kipengele cha uumbaji, unaanza kuona kabisa kwamba Qur'ani katika sura ile ya Qur'ani sura ya 19, Qur'ani sura ya 19 mstari wa 40, kuna neno Allah analisema. Anasema bila shaka sisi tutairithi ardhi na walio juu yake, na kwetu watarejeshwa wote. Allah hapa anasema yeye atarithi ardhi. Hii kurithi ardhi hii ni itikadi ya mashahidi wa Yehova. Sasa Allah naye anasema atarithi ardhi. Hiyo ardhi atarithishwa na nani? Na huku Waislamu wanasema yeye ndiye Mungu. Na hapa haya maneno sisi tutairithi ardhi, S ni kwa herufi kubwa na T ni kwa herufi kubwa, kuonyesha kwamba haya yanamuhusu Mungu wao mwenyewe. Sasa kama wewe ndio umeumba, utairithiji tena hiyo ardhi? Bila shaka wewe Muislamu naye nisikiliza, naomba uelewe kwamba ni kweli uko kwenye hiyo imani yako na kweli uko kwenye dini yako, lakini naomba nikueleze, Mungu naye muabudu, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala siye Mungu wa kweli. Yeye mwenyewe naye anasubiri kwenda kuirithi ardhi. Hiyo ardhi iliumbwa na nani? Bila shaka yuko Mungu aliyeumba, na tumesoma kwenye kitabu cha Isaya sura 48 mstari wa 24, Mungu anasema nimeiumba mbingu, nimeieneza ardhi. Kwa nini leo umwache huyu aliyesema kwenye Biblia uende kwenda kumfuata ndani ya Qur'ani, ambaye naye anasema ataenda kuirithi ardhi kwenye Qur'ani 19 aya 40? Bila shaka ninakuhamasisha usije ukapotozwa na ukajikuta unakosa uzima wa milele. Lakini pia huyo huyo Allah, angalia anachosema tena katika kitabu chake cha Qur'ani kwenye sura ya 10 na ile aya ya 90. Anasema hivi, sura ya 10 ya 90, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri. Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao. Haya ni maneno ya Mungu wenu Waislamu. Kwa wewe ambaye sio Muislamu, ni kwamba haya ni maneno ya Mungu wa Waislamu, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, Mungu wa Waislamu. Anamsimulia mtume wake Muhammad kile ambacho Mungu wa Israeli alimfanya Farao kwenye bahari ya Shamu. Na hapa anasema kwamba Farao wakati anazama alisema, ninamwamini Mungu wa Israeli na mimi ninaamini leo kama vile wanavyoamini wana wa Israeli. La ilaha ila anta amanu bani Israeli. Hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli. Kauli hii inanukuliwa na Mungu wa Waislamu kwamba Farao ndivyo alivyosema akimwambia mtume wake Muhammad. Swali la kujiuliza, mimi na wewe naomba tuweze kujiuliza wote. Aliyeumba bahari ya Shamu iliyomzamisha Farao ni nani? Ni Mungu wa Israeli ambaye Farao alikuwa anatoa shahada kwake kwa maana amwamini, au ni Mungu Allah ambaye anamsimulia mtume wake Muhammad kila ambacho Mungu wa Israeli alimfanya Farao kwenye bahari ya Shamu? Kwa watu wenye akili kama vile Korani ilivyosema, watajua kwamba yule aliyeumba bahari ya Shamu ambaye ni Mungu wa Israeli, Mungu anayemwamini wana wa Israeli, ndio aliyeumba bahari ya Shamu na ndio aliyemgharikisha Farao, wala sio huyu Mungu anayesimulia ndani ya Korani ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno mengine tunaweza kusema Allah hajawahi kuhusika na uumbaji kwenye kipengele hiki. Na nimekwambia Mungu ili awe Mungu wa kweli lazima awe amehusika na uumbaji. God must be God of creation. Kinyume cha hapo anaangukia kwenye kundi la miungu ya uongo. Kipengele kingine ambacho kitakusaidia kujua tofauti baina ya Mungu anayemwabudu Waislamu msikitini na Mungu tunayemwabudu wa Kristo makanisani ni hiki kinachohusiana na utakatifu wa nafsi. Ndani ya Biblia maandiko mengi yamejaa na nitakwenda kuyasoma baadhi yake kwa lengo la kuonesha kile ninachotaka wewe msomaji wangu na msikilizaji wangu uweze kukielewa. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 na ule mstari wa 44, Biblia inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Maagizo haya Mungu anaagiza, anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na hata mitume wa Yesu walielewa vizuri sana juu ya mafundisho hayo, na wao wakatuandikia na kutusisitizia tena. Kitabu kwa mfano Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 16. Maandiko yanasema, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Utakatifu manake ni hali ya kutokuwa na waa, hali ya kutokuwa na dhambi, hali ya kutokuwa na doa. Hiyo ambayo ni sifa ya Mungu, na anatamani watu wake waweze kuwa na utakatifu kama huo. Lakini tunapokuja kwa Qur'ani sasa, na hapa Allah ametuambia Mungu wenu na Mungu wetu ni mmoja. Je, na wewe Allah kwenye kipengele hiki unasema nini juu ya habari ya kutakasa nafsi? Ninasoma ndani ya Qur'ani sura ya 53, hii inaitwa Suratul An-Najm, yani sura ya nyota. Sura 53 aya 32 inasema, ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu, isipokuwa makosa hafifu, hakuna aliyesalimika nayo. Bila shaka Mola wako ndiye mwenye maghfira mengi. Yeye ndiye anayemjua sana tangu alipokuumbeni katika ardhi na mlipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu. Basi msizitakase, yani msizisifu nafsi zenu. Yeye anamjua sana aliyetakasika na asiyetakasika. Tayari hapa Allah Mungu wa Uislamu anaanza kutoa maelekezo tofauti kuhusiana na kipengele cha kujitakasa nafsi. Kwanza hapa anasema Mola wenu ndiye anayemjua mwenye maghfira mengi. Bado anaongea habari ya nafsi ya tatu, sio yeye. Kwenye Walawi amesema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hapa anasema yeye. Tena anasema huyu yeye, anasema ndiye mwenye maghfira mengi. Yeye anakujueni sana tangu alipokuumbeni katika ardhi na mlipokuwa mimba tumboni mwa mama zenu. Basi msizitakase nafsi zenu. Hii ni kauli pingamizi. Ya Yehova amesema takaseni nafsi zenu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ya Allah anasema msizitakase nafsi zenu. Utasemaje huyu Mungu ni mmoja? Na kama nataka usizitakase nafsi yako, usitakase nafsi yako, wewe anataka yeye akupeleke wapi? Na hapa anasema yeye anamjua sana aliyetakasika na asiyetakasika. Mungu ndiye anasema iweni watakatifu na takaseni nafsi zenu. Allah anasema msizitakase nafsi zenu. Hii manake hata yeye nafsi yake haijatakasika. Huenda tofauti na vile wewe ulivyokuwa unasikia. Kwa sababu kama yeye nafsi yake ingekuwa imetakasika, asingewaambia wafuasi hawa kwamba msitakase nafsi zenu. Labda nisome kwa ufafanuzi zaidi kwenye Korani ya Kiingereza. Sura hiyo hiyo ya 53 katika Korani inayoitwa The Noble Quran English Translation of the Meanings and Commentary. Hii imetengenezwa na chuo kikuu cha Al-Madina Al-Munawwara. Aya hiyo inasema hivi: those who avoid great sins and al-fawahish, that is the illegal sexual intercourse, except the small faults, verily your Lord is of vast forgiveness. He knows you well when he created you from the earth, that is Adam, and when you were features in your mother's womb. So ascribe not purity to yourselves. He knows best him who fears Allah and keeps his duty to him. Anasema ascribe not purity to yourself, basi msizitakase nafsi zenu. Kwa nini usiitakase nafsi yako wakati Mungu ni mtakatifu? Hiki pia ndicho kinachofanya tujue kabisa kwamba Allah anayeabudiwa na Waislamu msikitini na wanaotumia Qur'ani sio Mungu Jehova anayeabudiwa na Wakristo makanisani. Mungu Jehova ni mtakatifu, yeye Allah hataki habari ya utakatifu wala hahamasishi wafuasi wake kujitakasa nafsi. Kwa hiyo wakati mwingine mnaposema tumefunga Ramadhani eti toba, unafanya kitu ambacho wala hakipo wala hayo maagizo hayakusaidii chochote. Kwa nini? Huyo Mungu aliyekuagiza anasema usitakase nafsi yako. Sasa ukifunga Ramadhani unajuaje kama ni kweli umetakasa nafsi wakati mafundisho yake yanasema usitakase nafsi? Hebu jiulize wewe unayenisikiliza sasa. Kipengele kingine ni kile kinachoongelea habari ya uongozi wa kiroho. Uongozi wa kiroho. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ili uweze kupata uongozi wa kiroho lazima Mungu akuongoze. Tunaposoma ndani ya Qur'ani sura ya 13 aya 27, Allah anasema hivi: na wanasema wale waliokufuru, kwa nini hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Sema, hakika Mwenyezi Mungu humwachia apotee amtakaye, kwa kuwa hataki kuelekea kwake, na huongoza wanaoelekea kwake. Katika hoja hii Unaona aya inasema Mungu humwachia mtu apotee. Lengo la Mungu sio kwamba watu wapotee. Lengo la Mungu ni kwamba wote wapate kufika kwake. Kwa nini Allah awaachie watu wapotee? Anawaachia wapotee kwa sababu hajawaumba yeye. Kwa hiyo hana uchungu nao. Lakini yule aliyewaumba lazima anakuwa na uchungu nao. Tunajuaje? Katika waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 ndani ya Biblia mstari wa 9 ninasoma: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Angalia kauli hizi. Mungu ndani ya Biblia ndio maana anakawia kuhukumu dunia leo, akitaka na wewe ambaye leo ni Muislamu usije ukapotea. Ukipotea leo, nani amekupoteza? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu yeye anasema umuongoza amtakaye kupotea. Lakini ndani ya Biblia Mungu anasema hapana, hataki hata mtu mmoja apotee, anataka wote wafikirie toba. Unapenda habari za Mungu wa kweli? Amua leo kufuatana na Mungu Yehova. Utakuwa umeambatana na Mungu wa kweli. Kwa hiyo hata kwenye maongozi ya kiroho unakuta Mungu Yehova hapendi watu wapotee, lakini Allah anasema anamuongoza kupotea yule anayemtaka. Je, wewe Muislamu unayenisikiliza sasa, uweze kawa miongoni mwa ambao Allah ameshawapoteza? Hebu tumia akili, rudi kwa Mungu wako sawa sawa, na Mungu atakusaidia. Lakini pia nina kitabu kingine hapa. Hiki kitabu ni cha Kiislamu, kinaitwa Uadilifu wa Mungu. Kimeandikwa na Saidi Akhtar Rizvi. Ninasoma ukurasa wa 20. Anasema hivi: Ash'aira wanasema kuwa Mwenyezi Mungu halazimiki kutimiza ahadi yake wala vitisho vyake. Anaweza kuwatia waja wema motoni, yani Jehanam, na akamtia shetani peponi, yani jana. Itikadi hii inatokana na ile itikadi yao kwamba kitu chochote chenyewe si kiovu wala chema, bali yale tunayoamrishwa na Mungu kufanya kuwa mema na yale anayotukataza kuwa maovu. Yani hakuna wema au uovu wa asili isipokuwa yale Mwenyezi Mungu anayoamrisha au anayokataza. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu atamtia shetani katika jana, yani peponi, na akawatia malaika jehanamu, itakuwa haki na uadilifu. Hebu angalia. Yani Mungu aamue leo, amekuambia uniabudu nitakupa hiki, alafu dakika ya mwisho kitabu kinasema halazimiki kutimiza ahadi yake. Na kutokulazimika kwake, kitabu kinasema anaweza akamweka shetani peponi, na wewe Muislamu ambaye leo unamwabudu akakutia motoni. Mungu gani huyu ambaye anashindwa hata kujua ni nini anachokieleza? Na wewe Muislamu ukienda msikitini unamlaani shetani, unasema audhu billahi minashaitani rajim, ninajikinga na shetani mlaaniwa apigwae mawe. Sasa kumbe huyo shetani unayemlaani leo wewe, Mungu wako Allah anasema atamuingiza peponi, na wewe ambaye leo unajifanya unamwabudu Allah atakuingiza jehanamu. Huyo Mungu unamwabudu ukitumia akili ipi? Na kwenye Biblia Mungu anasema anataka watu wasipotee. Kwa nini wewe umepotezwa? Umepotezwa kwa sababu hujamjua Mungu wa kweli. Lakini kwa Wakristo tunajua kabisa kwamba hawapendi kupotezwa. Wale wafuasi wote wa Biblia hawapendi kupotezwa, na ndio maana hata Allah anapojaribu leo kuwaletea matatizo hawapotei. Na ukikuta aliyekuwa Mkristo amekwenda kusilimu na kuwa Muislamu, ujue ana matatizo ndani ya nafsi yake, ana matatizo ndani ya akili yake, ana matatizo ndani ya ufahamu wake, na ana matatizo ndani ya maisha yake. Na amekubali, yani ameshindwa vita vya Allah. Kwa nini? Katika Qur'ani sura ya 5 aya 14 inasema hivi. Haya ni maneno anayosema Allah. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugudha mpaka siku ya kiyama, na Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa wakiyafanya. Angalia, kazi ya Allah ni kuleta uadui na bugudha. Anawaletea uadui na bugudha wa Kristo, na amejitaja hapa. Naomba niseme kwa wewe Mkristo unayenisikiliza, pigana vita yako ya imani mpaka mwisho. Allah atakapokuletea uadui wake, usiambatane nao, upinge kwa maombi, upinge kwa kusoma neno la Mungu, upinge kwa kujua unachokiabudu. Kwa namna hiyo utapinga. Yeye ameleta uadui na bugudha. Na ukiona ndugu yako wewe Mkristo unayenisikiliza sasa, ukiona alikuwa ndugu yako amesilimu, ujue vita hii ameshindwa, ni mdhaifu wa kiroho, ni mdhaifu wa imani. Namna ya kumsaidia ni kumweleza ukweli.
Na hata ikibidi mpelekee DVD hii, itamsaidia, maana tumeiombea na Roho Mtakatifu ataendelea kufanya kazi kwake. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwenye uongozi wa kiroho Allah hawezi akaongoza. Kwa nini? Humuongoza kupotea amtakaye. Rafiki yangu Muislamu, unaweza ukawa ndio miongoni mwa wale walioongozwa na Allah kwenda kupotea. Ninakupa shauri leo, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, nenda kajisalimishe. Siku utakapojisalimisha kanisani, utaanza kumwabudu Mungu wa kweli. Hata wewe utaona, hata leo tu wale ambao hawana Mungu wa kweli wanapenda kuua wenzao. Kwa nini umuue mwenzako aliyeumbwa na Mungu? Ili iwe nini? Utakuja kugundua lipo tatizo la hicho unachokiamini. Kipengele kingine kitakachokueleza tofauti baina ya Mungu Allah wanayemwabudu Waislamu msikitini na Mungu Yehova anayeabudiwa na Wakristo kanisani ni kuhusiana na kushirikiana na majini. Majini ni nini? Majini ni viumbe viovu. Majini walikuwa malaika. Baada ya kuasi kwa sababu ya kutaka yule kiongozi wao na yeye aabudiwe kama Mungu, walikamatwa kutoka mbinguni wakatupwa huku duniani. Walipotupwa huku duniani ndio maana wanaitwa majini, au wengine wanaitwa pepo wachafu, au wengine wanaitwa mashetani. Haya maneno yote na majina yote vinatumika kwa wakati mmoja. Sasa Biblia inasema nini kuhusiana na viumbe hivyo? Na unaposema neno jini, hili ni neno la Kiarabu ambalo maana yake kitu fulani kisichoonekana kwa macho, something in invisible form, kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho. Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 17 mstari wa 7, anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Hii maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa Biblia hakuna urafiki wowote baina ya Waislamu majini na Wakristo au wafuasi wa Biblia. Hakuna. Na ni wadui tu. Ndio maana katika kila mikutano ya Injili, kwenye huduma za maombezi za deliverance, wale wanaopandwa na majini au mapepo yanakemewa. Kwa nini yanakemewa? Kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya Mungu wetu anaweka uadui, anasema wala hakuna tena ushirika wa viumbe hivyo. Na wengine wamejikuta wanashirikiana navyo bila kujua, kwa sababu aidha ya kuwa na mafungamano yasiyokuwa sahihi na baadhi ya Waislamu ambayo yanahusiana na ndoa, hususani kwa wengine wale waliokuwa Wakristo wakajikuta wamesilimu na kuwa Waislamu na wakaolewa. Ujue kwamba unapomwacha Yesu kuingia kwenye Uislamu, zawadi ya kwanza unayopata ni kujazwa majini. Vitabu vipo na ndivyo vinavyothibitisha. Hadithi ya Mtume inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni yule anaye rafiki yake ambaye na huyo rafiki yake ni jini. Ndivyo vitabu vinavyosema katika vitabu vya hadithi. Ninasoma katika Minhaj, hiki kitabu cha kwanza, ninasoma ukurasa wa 83. Na kauli yake hapa, kauli yake manake kauli yake Mtume, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ana rafiki ambaye ni shetani. Haya ni maneno ya Mtume wa Uislamu. Huyu shetani anayesema hapa ni shetani jini. Kwa hiyo ndio maana yeyote anayetoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, alipokuwa kwenye Ukristo alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Anapotamka shahada ya Kiislamu, pale pale Roho Mtakatifu anamwacha na kuondoka. Wanaoingia kuchukua nafasi yake ni majini hawa wanaosemwa kwenye vitabu vya Kiislamu. Sasa Qur'ani inasema nini? Na lazima ukumbuke kabla sijasoma Qur'ani, Mungu hajawahi kuumba majini. Mungu muumbaji Yehova hajawahi kuumba majini. Mungu aliumba malaika. Majini ni matokeo ya roho ya kuasi. Ninasoma Qur'ani sura 51 56, inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Uislamu, majini na watu wameumbwa ili wapate kumwabudu Allah. Na ndio maana nimekuambia Waislamu wakiwa msikitini wanafanya ibada pamoja na majini. Kwa nini wanafanya ibada pamoja na majini? Kwa sababu majini ni sehemu ya Uislamu. Yalifikaje huko? Ninasoma kwenye Qur'ani sura ya 72 ambayo hii inaitwa Suratul Jini, yani sura ya majini au sura ya mashetani. Ninasoma aya ya kwanza mpaka ya tatu, alafu nitasoma ya 14. Inasema, sema, Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana. Aya ya 14. Majini wanasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Waliosilimu hawa ndio waliotafuta uongofu. Hizi ni lugha za majini wanaoongea kwamba majini wamesilimu, wamekuwa Waislamu. Sasa kama majini wamesilimu, wamekuwa Waislamu, wanasali wapi? Tunajua leo Waislamu wanasali msikitini. Je, hao majini wao watasali wapi? Hapa nina kitabu kinaitwa Irshadul Muslimin, ukurasa wa 38, manake muongozo kwa Muislamu. Kinaeleza katika ibada msikitini ambazo Waislamu wanasali pamoja na majini. Kinasema na nukuu, Asalamu alaikum warahmatullahi, yani amani iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu, mara mbili kulia na kushoto. Hali ya kugeuka katika salamu ya kwanza mpaka kionekana kitefute chake cha kulia, na katika salamu ya pili kitefute chake cha kushoto. Na ataandaliza salamu mara zote mbili akiwa kaelekea kibla, na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atanuia kwa hiyo salamu kurejeshea imamu na walioko kuliani mwake miongoni mwa malaika, watu na majini. Kumbe hawa wanaitwa malaika, sio malaika unaowajua wewe, ni malaika majini. Kwa sababu Waislamu sasa wanashindwa kutenganisha baina ya malaika na majini, kwa sababu hawa wanaoshirikiana nao ni wale malaika ambao wameasi, ambao leo wanaitwa majini. Kwa hiyo anasalimia kulia, asalamu alaykum wa rahmatullahi, na kushoto, asalamu alaykum wa rahmatullahi. Kitabu kinasema anawasalimia majini waliokwenda kushirikiana naye na ibada. Sasa unaanza kujiuliza, majini ni mashetani, na kama majini ni mashetani, unafanyaje ibada na shetani? Na kama unafanya ibada na shetani, unamwabudu Mungu yupi? Ni huyu Mungu wa kweli Yehova? Jibu ni kwamba hapana, unamwabudu Mungu ambaye siye Yehova. Lakini si hivyo tu, katika Qur'ani ile sura ya 46 na aya 29 inaitwa Surat Al-Ahqaf, sura ya kichuguu cha mchanga. Aya 29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Hii ni aya ndani ya Qur'ani kwamba majini walisikia Qur'ani. Ufafanuzi wake unasema hivi, mtume hapa nakusudiwa Muhammad, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha. Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi, tunayakini tu kuwa alikuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu, kama pale walivyosomewa Suratul Rahmani katika zile fabiyahu Allahi rabikuman tukadhiban, yani basi ipi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa akisema la shay'a min ni'amika rabana nukadhibani falakal hamdu, yani hakuna yeyote katika neema zako tunayoikadhibisha bali nashukuru. Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote. Mtume akawatahayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini walijibu jawabu zuri waliposikia haya. Yaani kwa maana kwamba kwa mujibu wa aya hii na ufafanuzi wa hadithi kwamba majini wanaielewa vizuri Qur'ani kuliko hawa Waislamu binadamu. Na hii ni matatizo kabisa. Ndio maana leo unaweza ukasikia kuna sharifu amempanda mtu na anaongea aya zote za Qur'ani, kumbe ni majini. Wale Waislamu wasiojua watamtukuza yule mtu, kumbe nini ni roho ya kijini ambayo inaijua zaidi Qur'ani kama hadithi zinavyosema, ndio imempanda yule mtu. Na asiyeelewa, asiye na akili atajua kwa sababu kwamba huyo ni Mungu. Kumbe hapo ni habari za majini ndio zinazofanya kazi. Majini ni viumbe ambao ni adui wa Mwenyezi Mungu yule wa kweli. Lakini sio hivyo tu, tunaona sasa hata mtume wao Muhammad katika kuendelea kusilimisha majini, na yeye alimsilimisha shetani wake ambaye ni jini. Ninasoma kwenye kitabu Asili ya Majini, kimeandikwa na Dr. Ahmad H. Sakri, nasoma ukurasa wa 20. Anasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiyo aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu. Kumbe Muhammad naye amemsilimisha shetani wake. Kumbe Muhammad anaye shetani wake.
Na akamsilimisha ili awe Muislamu. Swali letu ni hili: huyu shetani aliyesilimishwa na Muhammad kuwa Muislamu alipewa jina gani baada ya kusilimu? Lakini pia anasali msikiti gani? Huenda msikiti unaosali we Muislamu unayenisikiliza sasa, huyu shetani aliyemsilimisha Muhammad unasali naye, na kama ndivyo unamwabudu Mungu gani? Ndio maana tunasema Mungu anayemwabudu Waislamu na Mungu tunayemwabudu wa Kristo ni wawili tofauti, ithnaini mutafarikaini, yani ni wawili tofauti. Lakini pia kwa sababu ya hayo hayo huo ushirika na majini, hapa na kitabu kinaitwa Aina za Majini na Tabia Zao, ninasoma ukurasa wa 9. Wanatumia pia hawa majini katika kuwafanya kwenye Uislamu, na haya tutayafafanua zaidi kule mbele. Kwa hiyo kama unavyoona mahusiano sasa baina ya majini na yule shetani, nimekusomea kwenye kitabu cha Minhajul Muslim ile ukurasa wa 83 kwamba na kauli yake, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa ana rafiki ambaye ni shetani. Haya maneno asili yake yametoka wapi? Unaposoma ndani ya Qur'ani sura 43 aya 36, ninainukuu, inasema anayefanyia upofu maneno ya Mwenyezi ya mwingi wa rehema, tunamwekea shetani kuwa rafiki yake, yani kuwa mwenziwe. Huyu anayesema ndani ya Qur'ani ni Allah. Anamaanisha hivi kwamba mtu ambaye unayapinga maneno ya Mungu, kwa hiyo sio ya kwake yeye, yani yupo Mungu ambaye Allah amemkusudia kwamba yule ambaye anayafanyia upofu, yani anajifanya haoni wala haelewi wala hasikii hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema tunamwekea shetani kuwa rafiki yake. Kwa hiyo huyu anayewekea shetani kuwa rafiki yake sio Mungu tena, bali ni Allah, huyu Mungu wa Waislamu, sio yule Mungu muumbaji, bali Allah Mungu wa Waislamu ndio anamwekea shetani. Ndio maana kwenye kitabu cha hadithi hapa tayari sasa ambaye amewekewa shetani na huyo Allah ambaye leo anajiita ni Muislamu ndio anakutwa na maneno haya, ndio yanamfaa. Anasema hivi, hakuna yote miongoni mwenu isipokuwa ana rafiki ambaye ni shetani. Huyu Muislamu amempataje rafiki ambaye ni shetani? Kwa sababu aliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa maana ya Yehova, aliyafanyia upofu, na kwa sababu ameyafanyia upofu, alichokipokea zawadi yake amewekewa shetani. Ndio maana Muislamu uko hapo, wewe shetani ni rafiki yako kwa mujibu wa vitabu vyako. Kwa nini?